Nikawa naendelea kwa sababu ulikuwa ushakaa muda mrefu, ni muda mrefu ishapita, kujaribu kuona naingiaje, na unafahamu mtu ukidrop kwenye chati kuna changamoto nyingi zinatokea.
Mm.
Unapokuwa haupo kwenye chati kuna dharau zinakuja, heshima ile inapungua.
Mm.
Au unapokuwa haupo kwenye chati pia, kumbuka marafiki pia wanakimbia. Umeona bwana, kuna baadhi walikuwepo pale kwa sababu wewe unafanya vizuri, kwa hiyo wanapungua.
Mhm.
Wapenzi pia huaga wanakimbia, wale waliokuja kwa sababu ya ile fame wanasepa.
Mm.
Fedha pia inakata kwa sababu haupo kwenye rotation ya kuingiza.
Mm.
Kwa hiyo ulichokuwa umekipata pia kinakata.
Mm. Mm.
Usipokuwa makini unaweza ukapata stress nyingi. Kwa hiyo kinakuwa ni kipindi fulani kigumu. Nilipitia pia hicho.
Mhm.
Lakini nikakubali kwamba no, ukishashuka chati kwenye maisha lazima upoteze marafiki, lazima upoteze wapenzi, lazima upoteze heshima.
Mm.
So na maintain vipi hii hali, nikaweza kujikaza na nikafunga kabisa nisionekane. Nadhani mimi ndo msanii pekee nilikaa miaka 4 sijawahi kuhudhuria show yoyote hapa Dar es Salaam, wala kwenda klabu yoyote wala bar yoyote hapa.
Mm.
Huwezi amini, 4 years sijawahi fika kiwanja chochote wala kuonekana kwenye kamera yoyote.
Mm.
Uko ndichi tunajibrand au?
Siko kwenye nafasi ya kufanya kazi.
Mm.
Naenda kwenye kamera ili nifanye nini? Sana nitatafuta stress.
Mm.
Naweza nikaja nikakukuta Kennedy kwenye show, umeshika mic una host, unataka kumpandisha Mario, alafu mimi nakuita Kennedy na kupa hai uniitikii.
Bwana.
Kesho nitatoka nimepanic, Kennedy namsalimia aitikii, kumbe mimi.
Bwana. Kisa alikuwa na show yule.
Asante kwa kunielewa. Kwa hiyo niliepuka hivyo vitu, niliepuka na nilikuwa najua vinaweza kutokea, kwa hiyo nikakaa mbali kabisa na industry nzima.
Mm.
So.